الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان من العدم إلى الوجود وأسبغ عليه نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين قولا وفعلا وصلة وبرا، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo ikiwa tunaendelea na maudhui tuliyokuwa nayo katika Ijumaa iliyotangulia, napo tulikuwa tukizungumzia rihlatul khulud, safari ya milele. Maudhui hii ya safari ya milele tuligusia mwanzo mwanzo kabisa, na leo bitawfiqillah, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kuigusia tena mara nyingine, liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake na himizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la maandalizi ya safari hii. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau anna bna adama haraba min rizqihi, lau ingelikuwa mwanadamu angeikimbia riziki yake, sio kuikimbilia riziki, ile riziki ungeikimbia, kama yahrubu min almaut, kama vile ambavyo mwanadamu anakimbia kifo, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almaut, basi angeliipata riziki yake ama ingelimkuta riziki yake kama vile kinavyomkuta kifo. Hadithun sahihun, hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa, hadithi nambari 952 katika Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha katika hadithi hii umuhimu wa Waislamu kuipa muda akhira yao, umuhimu na himizo kwa waumini jinsi gani wajiandae kwa ajili ya Allah siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa Mtume akasema, lau anna bna adama, lau ingelikuwa huyu mwanadamu haraba min rizqihi, angeliikimbia riziki yake, ile riziki ikawa wewe unaikimbia, hauna wakati nayo wala hauishughulikii kwa macho yote na kwa moyo mzima, kama yahrubu min almauti, kama anavyokimbia kifo chake. Bila shaka sote hapa kila mmoja hataki kufa. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi nyingine, ithnani yakrahuhuma ibnu adama, majambo mawili kila mwanadamu anachukia. Ithnani yakrahuhuma ibnu adama, mambo aina mbili katika dunia hii mwanadamu anayachukia mno, hayapendi. Yakrahu almaut walmautu khairun lahu min alfitna, anachukia kufa kwake. Mwanadamu anachukia kifo, na wakati kifo ni bora kwake kuliko ni fitna za dunia. Wayakrahu qillatu lmal, Jambo la pili, mwanadamu anachukia uchache wa senti, anachukia, anakaraha wakati itakapokuwa yeye amiliki jambo katika dunia. Wa qillatul mal aqallu lilhisab, na uchache wa senti, uchache wa mali katika dunia ni wepesi wa kuhesabiwa siku ya Kiyama. Sasa watukufu wa Islam, alistidadu liyaumi rahil, maandalizi ya siku ya safari yanahitajia wakati, na ikiwa maandalizi haya yanahitajia wakati, tunaibeba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo hilo alipotuambia Mtume, lau anna ibna adama, lau mwanadamu atakaa siku moja awaze afikirie, haraba min rizqihi, akaamua kuikimbia riziki yake, sio kuikimbilia riziki, bali yeye aikimbie riziki. Lau mwanadamu atachukua jambo hili katika maisha yake, bimaana haina maana tubaki ndani ya manyumba tusifanze kazi wala tusitoke kutafuta, lakini kutafuta kwetu isiwe sababu ya kuikosa akhira, na kutoka kwetu mitoko mbalimbali ya kutafuta dunia isiwe sababu ya kumkosa Allah subhanahu wa ta'ala, wala isiwe sababu ya kukosa ibadat. Kwa hiyo Mtume akasema, lau mwanadamu angelikuwa yeye mwenyewe anaikimbia riziki yake, kama yahrubu minal mauti, kama anavyokimbia kifo, kama anavyokiogopa kifo na kukiendea mbio. Leo tukigonjeka, kila aina ya tiba utafanya, hospitali utaenda, vipimo utafanyiwa, utapigwa picha huku, upigwe picha hospitali hii, na zote huziamini. Hivi daktari hujaona kitu, unaenda kwingine. Hivi hakuna kitu, unaenda kwingine. Yakishindikana haya sasa, mwanadamu huyu maadamu anaona maradhi haya sasa, huenda nikikutana na Mola wangu, huenda nikiingia kaburini, anaweza hata kwenda kufanyiwa tiba za kishirikina ili apate uhai, ili aregesha afya yake. Kwa hiyo Mtume anasema kama yahrubu min almaut, lau mwanadamu angelikimbia riziki yake kama anavyokimbia kifo chake, la adrakahu rizquhu, angelikuwa riziki yake inamtafuta na inamkuta. Riziki ndiyo ingekuja mbio kutafuta wewe ambaye kwamba ni haki yako. Kama yudrikuhu almaut, kama vile ambavyo kwamba kifo ni haki kwetu na kinatutafuta sisi. Malakul maut alayhi salatu wassalam, Malakul maut alayhi salam anaulizwa, unawajua vipi viumbe? Anasema, mie ninawajua wanadamu zaidi ya mzazi anavyomjua mwanawe. Mimi namjua kila mmoja kwa jina lake na picha yake na sura zake, kama vile mama zaidi anavyomjua nani? Mwanawe. Kwa sababu malakul maut anatutembelea sisi kwa siku mara tano. Malakul maut kwa siku anampitia kila mmoja wetu mara tano. Inda salati alfajr, wakati wa salatu alfajr malakul maut ametupitia sote, na wakati wa salatu dhuhuri malakul maut anatutazama sote, na wakati wa asri malakul maut anarudi tena kwenye juti yake aangalie, na vile vile mpaka salatu al-isha, sote anatupitia, kila mmoja anamfahamu. Na ile siku atatokezea malakul maut, fahamu kwamba hajatokezea bahati mbaya. Ile siku malakul maut atatokezea, tuelewe na tufahamu ya kwamba sikio sio bahati mbaya, kwamba eti labda amejitokezea sasa, alikuwa amekosea, wewe unafanana na mtu fulani bana, nakosea, samahani, nitakuja mwaka ujao. Kalla, sio hivyo, sio hivyo, bali akishatokezea malakul maut, hiyo ndio siku ya safari yenyewe. Sasa safari kama hii yahtaju ila istidad, inahitajia maandalizi, na maandalizi sio mengine ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, falihadha, pale tulipokomea Ijumaa iliyotangulia, wanasema wanachuoni, kwa sababu hiyo kwamba akhira inahitaji maandalizi. Kana al-aiqadhu min ahliha, wale wenye akili timamu katika watu duniani, watu waliokuwa macho duniani, humul ubadu, ni wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu waliokuwa na akili safi, watu waliokuwa na mazingatio ni wale ambao daima wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqalu nnasi fiha, na wale wenye akili katika hiyo dunia, wale wenye akili kwenye hiyo dunia, humu zuhad, ni wale wanaoipatia mgongo dunia, ikawa wakati wao mkubwa ni kuitanguliza akhira. Lianna al-akhirata hiya darul qarar, kwa sababu akhira ndiyo nyumba ya milele ya kudumu. Kwa nini wakati wetu tuubandike kwenye masala ya akhira na dunia? Allah anatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala Muislamu usisahau fungu lako la dunia. Kwa nini Allah atumie neno usisahau? Bimaana sio kitu cha kukiweka moyoni, wala sio kitu cha kwamba kila kitu ni hapo, ni kitu kipate dakika chache katika dakika zako. Ndio maana Allah akasema usisahau fungu la dunia, usisahau. Bimaana ni kitu hata kama utakisahau kina shida bana, kesho tukutane, lakini usisahau. Bimaana ili jambo tukisahau halina dhiki. Kwa Allah akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau fungu lako la dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na wewe Muislamu fanya mazuri, fanya mema, fanya ya kuridhisha kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe mema. Allah ametufanyia mema mengi sana. Allah ametupa afya bighairi mas'alatin, pasi na kuiomba afya hiyo. Hebu tutazame wakati sisi ni wagonjwa, kiasi gani tunaiomba afya, juhudi gani tunazichukua na hasara ngapi tunazipata wakati tunatafuta afya. Hasara kubwa mpaka tunafikia pahali, ustadhi, mimi haya maradhi yamenichukulia, lau ingekuwa si ugonjwa ningekuwa na nyumba mbili, mwingine ingekuwa na nyumba tatu, mwingine ingekuwa hata shaanza ploti, lakini maradhi haya bwana yamenipeleka. Sasa afya tuliyokuwa nayo Allah ametupa bighairi masala, pasi na kuiomba. Na lau ingelikuwa afya hii tunaipewa kwa sababu ya dua zetu, lau uzima huu ingekuwa Allah anatupatia kwa sababu ya dua zetu, sote ingekuwa tumeisha kufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihsana minhu wa tafadhula, anatupatia afya hiyo kwa ihsani, kwa wema wake na kutufadhilisha. Alwajib, lile la wajibu kwetu sasa tuisikize kauli ya Allah ya kwamba wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, e mwanadamu, nawe Allah wako Mola wako amekufanyia mengi mazuri, nawe jaribu kufanya mazuri. Wala tabghi alfasada fil ard, wala usichume ufisadi katika dunia, wala usiendekeze dhuluma katika dunia, fanya mazuri. Watukufu wa Islam, wadhalika qauluhu ta'ala, ya kwamba hii dunia ni nyumba ya kuisha, wal akhiratu, na nyumba ya akhira, hiya darul qarar, ni nyumba ya kubakia milele. Kauli ya Allah, Allah anasema innama mathalu lhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa dunia, na unapopigwa mfano wa dunia katika aya nyingine Allah anasema dhuriba mathalun fastami'u la, enyi watu mnapigiwa mfano hapa, usikilizeni.
Sasa huu mfano Allah anatupigia wa maisha ya dunia, tuusikilize. Mfano wa hii dunia, dunia ambayo Mtume salama anasema lau kanat dunya ta'dilu inda Allah, lau ingelikuwa hii dunia inakuwa na usawa mbele ya Mwenyezi Mungu, janahi ba'udatin, janahi ba'udatan, sawasawa na thamani ya ubao wa mbu, ma saqa alkafira sharbata ma'in, basi makafiri wasingethubutu kupata hata tama la maji. Hii dunia hii ambayo ndio shughuli zetu, kila mmoja macho yamekodoka, wazee kwa vijana na watoto wao, kila mmoja anaangalia dunia, hakuna anayefikiria akhira. Na ikiwa tunafikiria akhira, al-imanu, imani ya Kiislamu kwanza ni kwa sababu ya kutamka la ilaha illallah. La ilaha illallah isadikishwe kwa vitendo. Sasa ikiwa sisi kweli tunajua tuna akhira, vitendo vyetu viambatane na masala ya akhira, maisha yetu yaishiwe kiakhira. Tunaposema tuishi kiakhira, hatusemi tuvae sanda tutembee nazo. Tutazivaa sanda wakati imefika siku ya kuondoka duniani. Lakini tunapoishi kiakhira, ndio pale mzazi wa leo wa Kiislamu atahakikisha kijana wake anaifahamu Qur'an, atahakikisha binti yake anaifahamu Qur'an, na atahakikisha watu hao wanaitekeleza ibada ndani ya nyumba yake. Hao wanaishi kiakhira. Lakini ukipata nyumba mzima Qur'ani haijulikani, wala sala haijulikani, wala ibada hazikumbuki kamwe, hawa watu wamepata hasara. Sasa kuishi kiakhira ni watu waishi yale maisha ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha, yale maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatangaza ndani ya Qur'an, yale maisha ambayo wakiishi watu hao wanaonekaniwa wageni katika dunia, wanaonekaniwa wageni katika dunia, ama wanaonekaniwa watu waliopitwa na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano ndani ya dunia hii akisema, innama mathalul hayati dunya, sikilizeni enyi watu, hakika mfano wa uhai wa dunia, hakika mfano wa maisha haya ya ulimwengu, kama in anzalnahu minas samaa, mfano wake ni kama maji tunayoteremsha kutoka mbinguni, mfano wake ni kama mvua. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, mvua ambayo inaotesha mimea ya ardhi. Haya maisha ya dunia haya mfano wake ni kama mfano wa mvua, mvua ambayo ikishanyesha mimea katika ardhi inaota, inamea, nyasi, miti, makulima yote yanatoka, hata pahali palipokuwa pakavu. Sasa hivi ukipita pamejaa green. Mimma yaakulu nnas wal an'am, Allah anasema mimea ambayo wanakula watu na wanyama. Hayo ndio maisha dunia. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, itakapokuwa sasa mvua imenyesha, mimea ya kula watu na wanyama ishaota, ardhi imechukua pambo lake, iko green. Ardhi ikishakuwa green, mimea imejazana kila kona. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wazayyanat, na ikapambika vizuri. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wake wa dunia wakaona sasa hii dunia tumeikamata, tumeishika, mara hii tumefaulu. Mwenye shamba anasema mahindi mara hii hayanichezei tena. Mwenye shamba anasema mara hii mpunga unichezei tena. Aliyepata kazi ya maana anasema mara hii senti haziniambii kitu. Kila mmoja anajipiga kifua akiangalia vijana wake ni vijana wanampatia furaha. Mtu anaona hii dunia sasa nishamalizana nayo, mke naye, watoto nao nawasomesha, senti zipo, maisha yanaendelea. Wallahi mimi mara hii mambo yako barabara kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ataha amruna, Ikishafikia wakati huu sasa kwamba dunia imeelekea pahali pake, kila mmoja anajivunia alichokuwa nacho, Allah anasema tunaileta amri yetu. Aya amrina hadha, ni amri gani hii Allah anayoileta baada ya dunia kuwa sawa, baada ya maisha kuwa sawa? Vijana washafika form 4, wale university washafika, wale college washakwenda, wale washasafiri, pesa wanatuma nyumbani, nyumba zinajengwa, watu wanaozeshana wakioana. Allah anasema ataha amruna. Ikifika jambo hili sasa kwamba mtu anasema nipumzike sasa, nile pesa, nipumzike sasa, nishamaliza kusomesha, nipumzike sasa, ni enjoy life. Allah anasema ataha amruna, amri yetu sasa inashuka kutoka mbinguni inakuja, lailan au nahara, amri yetu inakuja usiku ama mchana. Amri gani? Almaut, kifo. Dunia ikishakuwa imekuwa sawa, kila mmoja anaona sasa apumzike. Mwenyezi Mungu anasema amri yetu inakuja mchana ama usiku. Ikishafika amri hii ambayo si nyingineyo, amrul wafat, ni jambo zima la kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu anasema faj'alnaha hasidan kaan lam taghna bil amsi, tunalijalia shamba hilo ama ardhi hiyo ama maisha hayo yanakwisha kabisa, yanakatika ladha. Baba anaanguka na kwenda, au mama anaanguka na kwenda, ama mtoto anaanguka, yule alitegemewa kuleta senti nyumbani anakwenda. Faja'alnaha hasidan, tunajalia yale maisha na kwa mapepe kabisa, yanaharibika. Kaan lam taghna bil amsi, kana kwamba jana tu ilikuwa hayaneemeki, si ya furaha, yanaharibika maisha. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yatafakkarun, hivi ndivyo ambavyo tunaelezea ishara zetu kwa watu wenye fikra na mawazo. Hivi ndio tunasimulia habari zetu kwa wale wanadamu wenye akili timamu, wazingatie na waone dunia darun nafa, ni nyumba ya kukatika na kuisha. Wal akhiratu khairun wa abqa liman ittaqa, na akhira ni bora yenye kusalia kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akhira Mwenyezi Mungu anasema ni bora mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa mawdhi'u sauti ahadikum fil janna, na sehemu ya saut ni aina fulani ya kibakora ama tuseme kirungu, kile ambacho kwamba kiongozi wa jeshi ukikamata ama kamanda wa polisi ukikamata kirungu sampuli hiyo, ama kiongozi fulani ukamata kirungu kama hicho. Sasa Mtume anasema wa mawdhi'u saut, na sehemu ndogo ndani ya janna peponi huko, mfano wa kirungu kile, fil janna khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora sehemu hiyo kuliko ni dunia na vilivyomo ndani yake. Yani ikiwa mtu atapatiwa sehemu ndogo ya akhira katika ardhi ya peponi, sehemu ndogo hii bwana ni ya kwako hii. Mtume anasema sehemu hiyo wallahi ni bora kuliko ni dunia na vilivyomo ndani yake vyote. Hiyo sehemu chache ya akhira, Mtume anasema khairun min ad-dunya wa ma 'alayha au wa ma fiha, ni bora mno kulikoni dunia mzima na vilivyomo ndani. Sasa sehemu kama hii ambayo kwamba ni bora kuliko ni dunia, Mtume anasema man khafa adlaja, yule atakayeogopa atarauka. Maneno ya balagha, yule atakayekuwa na hofu ya kwenda pale atarauka. Wa man adlaja balagha almanzila, na yule atakayerauka atafika nyumbani mapema. Yanamaanisha nini maneno haya? Atakayeogopa iqabu za Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeogopa mateso ya siku ya Kiyama, adlaja, atarauka mapema duniani akitafuta matendo mema, atafanya upesi wa kumtii Allah kabla aingie huko. Na atakayerauka, atakayefanya mema duniani, balagha almanzila, Mtume anasema mtu huyo atafika ndani ya nyumba ambayo ni janna. Ala, tambueni enyi watu, inna silata Allahi alghaliya, hakika chombo cha Allah kipo ghali mno. Chombo gani hiki? Aljanna. Aljanna. Mtume anasema hakikisheni, fahamuni ya kwamba pepo iko expensive, haiingii watu bure bure.
Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Fahamuni na muelewe enyi watu, chombo cha Allah ni pepo, na hii pepo iko ghali, inahitajia bidii, inahitajia amali, inahitajia wakati. Leo angalia kuitafuta tu dunia. Leo mtu kupata laki zake mbili ama tatu ama nne ili apate plot, anasafiri miaka miwili, akirudi ana plot peke yake, aenda kakae pale usingizi halali, kwa sababu eti yuko kazi, hana usingizi kabisa halali. Anatafuta tu, akirudi nyumbani au amebeba laki yake tano sita, aje apate plot, aanze foundation. Hii ni dunia, tunataabika na tunakwenda, hatujui tukirudi tumeipata wala tukirudi tumeikosa. Wengine wanakufa huko, wanarudi hasara. Sasa huu ni ulimwengu, tunataabika kiasi hiki. Je, ile akhira ambao kwamba akhira yenyewe kila kitu dhahabu, kila kitu lulu, kila kitu hariri, madini matupu ya thamani, si mchezo. Ndiyo Mtume akasema ile pepo ya chini kabisa, kamithlu dunia ashara marra, ile pepo ya mtu wa chini kabisa ni mfano wa dunia mara 10. Ile pepo ya chini kabisa atakayeingia mtu wa mwisho katika watu, maskini wa kwanza peponi, ni mfano wa dunia mara 10. Watukufu Islam, al-istidadu liyawmi rahil, maandalizi ya safari hii ya akhira, maandalizi ya kukutana Allah subhanahu wa ta'ala, maandalizi ambayo yanahitajia wakati kama tulivyopatia wakati dunia yetu, yanahitajia wakati kama vile ambavyo dunia tumeipa wakati. Almusibatu udhma, msiba uliokuwa mkubwa kabisa, msiba uliokuwa mzito kabisa, yule ambaye kwamba hatopeleka mwanawe shule hapa anaonekaniwa kafilisika, hana maana. Na yule ambaye kwamba hakusoma shule hapa anaonekaniwa mpuzi wa mwisho, hana maana kwenye jamii. Lakini sote hatujaisoma dini. Lakini je, tunaonekana vipi? Wakati sharti la kwanza la la ilaha illallah, sharti la kwanza la takmili wa sihhati la ilaha illallah hiya al-ilm. Sharti la kwanza la kukamilika kwa la ilaha illallah na kukubalika la ilaha illallah ni elimu, na elimu utaulizwa mpaka dakika za mwisho kaburini. Elimu ya dini yako wallahi utaulizwa mpaka dakika ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wakati unaingia janna utaambiwa maneno gani? Iqra, bwana soma. Hata huku pia tusoma bado. Waratil, na usomaji wako uwe usomaji mzuri, unasoma vizuri. Kama kunta turattiluhu fi dunya, leo soma hichi kitabu kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Sasa sisi duniani tulisomaje Qur'an? Sisi hapa ambao hatujakufa, Qur'ani tuisoma vipi? Wakati akhira jambo la mwisho mwisho kabisa tunaambiwa someni kama vile ukisoma duniani, leo tusomee hapa. Fa inna manzilataka, kwa sababu nyumba yako ya mwisho kabisa utakayoishi, akhiru ayatin taqra'uha, ni ile aya ya mwisho utakayokomea kusoma. Ngazi utakayokwea na ghorofa utakayoingia ya mwisho ni ile aya utakayoishiria. Madha naqra, tunasoma nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashangaa akiuliza, wa kaifa takfuruna, sasa inafikia vipi bado mnabakia kwenye ukafiri nyewe watu? Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah, Na nyie mnasomewa aya za Mungu kila siku, mnakuwa vipi makafiri? Wa fikum rasuluhu, na katikati yenu kuna mtume wake Allah Muhammad, mko naye nyinyi. Hao ni masahaba na sisi tumebaki naye kwenye mafundisho. Unasoma hadithi unajua huyu ni mtume akasema. Sasa Allah anashangaa, inakuwaje mpaka sasa mnashaka na akhira yenu nini? Inakuwaje mpaka sasa hamsomaji Qur'ani nyinyi? Na mnasomewa daima aya za Mungu na Mtume Muhammad yuko ndani yenu pia. Waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yule atakayeshikamana na njia ya Mungu huyo ameingia katika jambo zima la barabara iliyonyooka. Yule atakayeshikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuitafuta akhira yake, sasa Allah anasema huyu ameshaka barabara iliyonyooka, haina shaka. Watukufu Islam, lau anna ibn adama haraba min rizqihi, lau mwanadamu angelikuwa yeye anaikimbia riziki yake, sio yeye anaikimbilia riziki yake. Riziki, Mtume anasema lau ungelikuwa unaikimbia, inakuja unatoroka, inakuja unatoroka. Mtume anasema kama yahrubu min almauti, kama anavyokimbia kifo, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almaut, basi riziki yake angegongana nayo kutana nayo kama vile kifo anavyokutana nacho. Hili ni jambo la shaka la kwamba sasa tukose kusali kwa sababu ya tumbo, ya kwamba sasa tukose kusoma Qur'ani kwa sababu ya kusomesha watoto huku na kule. Hatujasema wasome shule, na wasome, wasomesheni, lakini kitabu cha Allah kisome. Lianna alhayata saida, kwa sababu maisha ya utukufu katika dunia na akhera yako ndani ya Qur'ani. Katika watu wa hikma walioifahamu dunia, anasema laisa rizqu almalu faqat, riziki sio mali peke yake, kwamba sisi tunaona ruzuku ni kupata pesa tu. Sio hivyo. Pesa ni riziki, pumzi ni riziki. Kwa hiyo riziki haijaashiriwa hapo kwamba ni pesa tu. Chochote ambacho kwamba mwanadamu anakihitajia ni miongoni mwa ruzuku. Ukioa ni riziki, ukipata mtoto ni riziki, ukinunua kanzu yako ni riziki. Watukufu Islam, rihlatul khulud, safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya milele, rihlatun adhima, ni safari iliyokuwa nzito na kubwa mno, kwa sababu safari hii tukishaianza la auda, hakuna kurejea nyuma, hakuna kurudi. Shekhe, unaenda na lile ambalo kwamba uko nalo, ima lilikuwa liko tayari limekamilika, ama liko nusu, utakwenda nalo. Utaingia kwa Allah subhanahu wa ta'ala uriyanan, uchi kabisa, watubathu uriyanan, na utafufuliwa uchi shekhe. Haunaga kitu shekhe. Sasa leo nashangaa mtoto wa kiume mzee mzima ana sanduku zima limejaa nguo, anajaza sanduku, begi la kwanza kubwa limejaa nguo, begi la pili zito limejaa nguo, zote shekhe, za nini hizi? Tena unashangaa bana, baba sina nguo mimi, lakini ana begi mbili zote ziko full, anasema hana nguo. Wanaume leo wanashindana na nguo kama vile watoto wa kike wanavyoshindana na nguo. Wakati ushindane katika masala ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu akiweka pipa la maji msikitini pale, watu waumini wenye maji, huyu anafagia msikiti. Lakini leo angalia hii microphone naizungumzia hapa juu, hii microphone, khatibu akishatoka hapa ile sauti imekwisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu haifai. Na Waislamu tuko hapa, imamu akisalisha anakamata mkononi, akitaka kurukuu mpaka apige mahesabu, nishike na mkono wapi upi rukuu, na tunaona. Lakini mtu jambo kubwa analoliona kujiandaa na akhira, namwekea namjengea mama wangu kikuta, yeye ndiyo ni fadhila kubwa kabisa ya birrul walidain, akamjengea mama yake kaburi. Wakati kujengea makaburi Mtume amekataza, na akamtuma Ali kavunja makaburi yote usazishe. Sasa kama ni wema wa mzazi wako, sema mimi naenda dukani kachukua mikrofoni 5,000 nipeleka msikitini sadaka kwa mamangu aliyekufa. Sio tufanye upuzi. Au bana, sasa leo ni khitma hapa, kigunia cha mchele kwangu na mbuzi nitaleta, watu wanahitimisha kifo cha mzazi wao. Hii haina maana ndugu, haina ajira, bali ni dhambi tupu, kwa sababu utafanya jambo katika dini hakuna. Ungesema hizi fedha hizi zimepatikana, hebu tutafute spika za ndani ya msikiti, ibandikwe moja hapo kona, moja hapa, sauti ienee vizuri hapa ndani. Maandalizi ya akhira. Leo hapa tunaona fadhila kubwa, tujengee makaburi, tuweke khitima, sijui tufanye nini. Ndugu zangu katika imani, rihlatul khulud kama tulivyozungumza ni safari nzito, inahitajia maandalizi, kwa sababu sote ni wasafiri na sote stendi yetu ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunaishiria hapo. Tukishafika sasa pale ukingoni, ndio tutafahamu kwamba yale tuliyoambiwa huko duniani ilikuwa ni hali gani. Wallahu almu'in walmusaddiq.